Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema bila misaada hatoweza kufanikiwa lolote na vifo vya watu vitakuwa ni vingi. Volodymyr Zelensky anasema bila kupata misaada atashindwa kupambana na Warusi. Rais huyo wa Ukraine amehimiza misaada zaidi kwa ajili ya kuilinda Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amewataka viongozi na wafanyabiashara waongeze uwekezaji katika ulinzi wakati ambapo Urusi inaimarisha mashambulizi. Bwana Zelensky anaamini ikiwa atapata silaha za kutosha ataweza kuishinda Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine anaamini ana jeshi ambalo lina uwezo, lakini pia ni jeshi ambalo kwa kiasi kikubwa limekosa silaha kutokana na kwamba kwa muda mrefu limekuwa likipambana na Warusi wenye jeshi kubwa. Lakini anaamini kwamba ikiwa watu wa Magharibi pamoja na Marekani ambao wameazimia kuisaidia Ukraine watatoa misaada kwa wakati, ni wazi wataweza kupambana na kuonyesha ushindani dhidi ya Urusi ya Vladimir Putin. Zelensky amesisitiza kwamba huo ndio msimamo unaohitajika sasa. Anasema haitakuwa sahihi kwa nchi washirika kuwa na uhaba wa fedha. Rais huyo wa Ukraine ameyasema hayo kwenye mkutano wa siku mbili unaofanyika mjini Rome kujadili ujenzi mpya wa Ukraine. Ameeleza kuwa Ukraine inahitaji silaha kwa ajili ya ulinzi wa anga na kwamba ni lazima kuyakomesha mashambulio ya drone na makombora yanayofanywa na Urusi. Zelensky amewaambia viongozi kwenye mkutano huo kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yanathibitisha kwamba Putin hataki amani. Viongozi mbalimbali miongoni mwao ni kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na wakuu wa makampuni kadhaa wamehudhuria mkutano huo mjini Rome unaofanyika chini ya uwenyekiti wa waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Bwana Volodymyr Zelensky anaamini uwezo anao na anaweza kupambana dhidi ya majeshi ya Warusi. Anaamini wakati huu ambapo mataifa magharibi yameamua kumuunga mkono ataweza kupambana vema. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wa masuala ya kivita wanasema kwamba wakati huu ikiwa rais wa Marekani Donald Trump ataongeza silaha kwa ajili ya Ukraine, mzozo kati ya Urusi na Ukraine utazidi kuongezeka zaidi na zaidi, na kwamba utachukua muda mrefu zaidi na ni mzozo ambao hautoweza kumalizika katika siku za hivi karibuni. Na taarifa zaidi zinaelezwa kwamba huenda Urusi ikatumia makombora mazito zaidi na kwamba italazimisha rais wa Marekani Donald Trump, ambaye anaonekana kuwa na mihemko na asiyetaka kushindwa, akaongeza silaha nzito ambazo zitasababisha maafa kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia wakati huo huo akisababisha Urusi kutumia makombora mazito ambayo hayakutumiwa katika kipindi cha hivi karibuni, hasa katika wakati wa vita. Makombora ya Oreshnik yanadaiwa huenda akatumika na huenda akasababisha maafa mazito katika taifa hilo la Ukraine ikiwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump atakuwa na mwendelezo wa kupeleka silaha. Kinachoonekana ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump hataki kushindwa, na wakati huu anaonekana kwamba alikuwa na mahusiano mazuri na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini kutokana na kwamba Putin hakuendana na misimamo yake, anaona ni wakati sasa wa kuipatia Ukraine silaha za kutosha ili tu iweze kuendelea kupambana na Warusi. Mpango anaotaka rais wa Marekani Donald Trump ni madini adimu ambayo inadaiwa kwamba yapo katika maeneo yaliyotwaliwa na Warusi, hasa eneo la Donetsk. Na ndicho alichokisema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba kama mnahitaji madini adimu kwa ajili ya kurejesha fedha zenu mnazodai kwamba zimetumika katika kipindi cha vita, basi lazima musaidie kuiokoa Donetsk ambayo imetwaliwa na Warusi. Na ndicho ambacho anakifanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky bado hajakata tamaa. Ilionekana kana kwamba Marekani imeiacha Ukraine, lakini ni kutokana na sababu ambazo rais wa Marekani aliona itawezekana kutoa madini adimu, lakini imeonekana kwamba hili halitowezekana, na hivyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump analazimika kuunga mkono kile kinachofanywa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika kuendeleza mapambano dhidi ya Urusi. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.